Bas, kwa hivyo mimi nimekuja hapa kwa heshima ya viongozi wenu na niko vile vile na salamu ya ndugu yetu Mheshimiwa Waziri Salim Mvurya ambaye hakuweza kuja leo kwa sababu yeye ndiye waziri wa mambo ya vijana na michezo, na timu yetu ya kitaifa ya Harambee Stars inachuana kule Kasarani na nchi ya Morocco, na tunaiombea Harambee Stars ushindi, wachape hawa wa Morocco mpaka wajue ushindi nchi ya kitaifa ya Harambee Stars. Mambo ya vijana na michezo, na timu yetu ya kitaifa ndiye waziri wa mambo ya vijana na michezo, na timu yetu ya kitaifa ya Harambee Stars inachuana kule Kasarani na nchi ya Morocco, na tunaiombea Harambee Stars ushindi, wachape hawa wa Morocco mpaka wajue Kenya ni fire. Fire si fire, noma si noma. Kwa hivyo tunatakia hiyo timu yetu ya Harambee Stars ushindi, na mimi nishukuru Waziri Mvurya ambaye amefanya kazi kubwa sana, na pia nishukuru Rais kwa sababu hali ya michezo imeinuka sana, sio vile ilikuwa hapo awali. Kwa hivyo Rais Ruto akisaidiwa pale katika Wizara ya Michezo na Waziri Salim Mvurya wamefanya Kenya ipate heshima. Ndio unaona sasa zile dimba za kimataifa za michezo zimeanza kurudi Kenya baada ya miaka mingi. Na hapo awali hatungeweza kuwa na michezo ya kimataifa Kenya kwa sababu hatukuwa na viwanja vizuri vya ngazi ya kimataifa. Lakini Rais Ruto tangu aingie mamlakani miaka 3 sasa imepita, Rais Ruto ameboresha viwanja vya michezo ili vijana wetu katika taifa letu la Kenya, wale wako na talanta ya spoti, waweze kukuza talanta zao, watumie talanta zile kujipatia riziki na kuleta sifa kwa taifa letu la Kenya. Mnajua ya kwamba mara ya mwisho Kenya kuwa na michezo ya kimataifa ilikuwa mwaka wa 1987. The last time Kenya hosted an important international tournament was in 1987, almost 38 years ago, wakati Mzee Moi alikuwa rais. Hapo ndio tulikuwa na All Africa Games. Na mara ya mwisho Kenya kujenga kiwanja kizuri ilikuwa 1987. Siku hiyo ndio Kasarani ilijengwa. Hapo awali 1984 tukajenga Nyayo Stadium. From there, from 1987, we've never had a serious stadium. Ile Nyayo Stadium ilikuwa imeisha. Kasarani imekuwa imeisha. Rais Ruto ameweka pesa ya serikali. Sasa Kasarani Stadium inakaa kama uwanja wa kimataifa, ile mauwanja mnaona huko Uingereza, inakaa kama Old Trafford. Sasa hakuna timu kutoka popote duniani haiwezi kukuja Kenya kucheza. Even the best teams in the world can come and play in Kenya. Kasarani Stadium is international standards. Nyayo Stadium, international stadium. Saa hii tumekamilisha Bukhungu Stadium kule Kakamega, international stadium.